MKURUGENZI Mkuu wa Shirika la Wakala wa Meli Tanzania TASAC Bwana Mohamed Salumu amekutana na kufanya mazungumzo na ujumbe maalum wa kikosi cha ulinzi wa pwani ya Marekani na mwakilishi wa ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Katika mazungumzo hayo, pande hizo zimejadili namna ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyotekeleza mkataba wa kimataifa wa ulinzi wa meli na bandari ICPC Code pamoja na tishio jipya la uhalifu wa kimtandao, ambapo ujumbe huo umeahidi kushirikiana na TASAC katika kutoa mafunzo ya kukabiliana na uhalifu wa kimtandao. Ujumbe huo umeridhishwa na kupongeza namna ambavyo TASAC inatekeleza jukumu la usimamizi wa usalama wa meli na bandari kwa kufuata miongozo inayoendana na matakwa ya kimataifa. Ujumbe huo unaotegemea kutembelea bandari za Dar es Salaam na Malindi Zanzibar ili kujionea namna zinavyotekeleza mkataba wa ICPC Code. Katika mkutano wa wawakilishi kutoka mamlaka ya bandari TPA, DP World na Tanzania East Africa Gateway Terminal Limited walihudhuria mazungumzo hayo kwa mwaliko wa mkurugenzi mkuu. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu.